Kuona wakina mama na wanahamasika kwenye michezo. Tulianza mwaka jana na mwaka huu tunashukuru leo tumehitimisha. Pongezi washindi wote, lakini tunaamini tutaendelea kuboresha kila mwaka. Tunashukuru mashabiki wote waliokuja kujitokeza kusapoti timu zao, vilabu na viongozi wa michezo yote ambayo imeshiriki mwaka huu. Na kwa mara ya kwanza, kama ambavyo kwenye agizo la jana, mwaka jana la Mheshimiwa Rais kupitia hotuba iliyosomwa na Mheshimiwa Waziri Jenista, tumeongeza wigo wa tamasha hili. Tamasha hili linakwenda kuwa sehemu ya Royal Tour, sehemu ya kuitangaza nchi. Kwa hiyo leo unaona kuna watu washindi pale kutoka Kenya, Zambia, Uganda. Manake mwakani hili tamasha shangae nchi kubwa tu Ulaya na Marekani zikashiriki.
Sawa mheshimiwa, tumesha kuwa na michezo mingi, tumeona mechi ya Fountain Gate na Baobab ikienda kwa mikwaju ya penalti, lakini pia Yanga na dhidi ya Simba ambayo Simba akishinda. Umeona soka la wanawake, una neno gani juu ya soka la wanawake hususan kwenye vilabu vyetu ambavyo hivi vinashiriki pia ligi kuu?
Na unajua hili tamasha limeibua vipaji vingi. Tumeona wanawake wanapiga mpaka kunyanyua vitu vizito, powerlifting wanaita, lakini mimi nasema kama ambavyo tunaona leo Tembo Warriors wanafanya vizuri kwenye michezo ambayo ilikuwa haipewi kipaumbele, lakini naona Serengeti Girls wanafanya vizuri kwa upande wa kina mama. Kuna michezo kwenye nchi yetu tunaamini tungeweza kuwekeza, Tanzania ingekuwa ni bingwa wa makombe mengi sana ya dunia. Lakini kwamba tukiri hii michezo ambayo wenzetu walishawahi, na sisi inahitaji muda tuendelee kuwekeza maeneo hayo. Kwa hiyo ni moja ya mkakati wa wizara yetu kwamba pamoja na kuwekeza kwenye michezo maarufu kama mpira wa miguu, kikapu na kwingineko, kwa sasa hatutachagua mchezo. Ukiwekeza vizuri kwenye mchezo wa kukimbiza kuku na kuna kombe la dunia la kukimbiza kuku, wizara itasapoti. Ukicheza vizuri mchezo wa karata na tukaona kuna jambo la dunia la mchezo wa karata, tutawekeza. Kwa hiyo unaona hii michezo ya kina mama nchi nyingi hazijawekeza sana. Sisi tumeona tuwai na mnaona Serengeti Girls wanafanya mambo makubwa na leo wanaenda nusu finali, naamini hivyo. Unaona? Kwenye Tembo Warriors kule ni mchezo ambao nchi nyingi ndo zinapambana kuwekeza. Tumewekeza, nimetoka juzi Uturuki, tumefika robo finali ya dunia na tumekuwa ranked namba 7 duniani kwa uwezo kwenye ule mchezo. Kwa hiyo ni kwamba wakati tunaendelea kusapoti Taifa Star na michezo hii ambayo ni maarufu, bado mkakati utaendelea wa serikali ya Mama Samia. Mchezo wowote ambao viongozi wake na wachezaji wamejitahidi wanauonyesha huko, sisi tutasapoti.
Mheshimiwa, tumeona soka la wanawake linazidi kufanya vizuri na kama unavyosema leo tunakwenda nusu fainali, lakini vilabu tunavyoviona Simba na Yanga, kama serikali mna neno gani kuwashauri vilabu vingine pia viwe na timu za wakina dada?
Ndio. Ndio. Sio kushauri brother, tunakuja na agizo litatoka. Na sio upande wa wanawake tu, lakini upande wa vijana, kwa sababu tunaona kule ambako tunawekeza kwenye vijana matokeo yanakuja kuwa mazuri. Hata timu zetu baadhi zinazofanya vizuri leo ni kwa sababu ya vijana. Tunakuja na mikakati mingi. Kwa hiyo kuna mwongozo ambao tumewaambia BMT wauandike unaohusu kuboresha soka la vijana na upande wa kina mama. Tukikamilisha tutaweka maagizo ya kisera, sio ya kuwaomba watu wafikirie, hapana. Tutakuja agizo la kisera kabisa, tulisubiri. Lakini ninachosema, serikali ya Mama Samia inaendelea kuwekeza. Mafanikio yote mnayoyaona, tamasha hili wametupa fedha, tunaendelea kuhamasisha kina mama. Tunapoona Serengeti Girls inafanikiwa ni kwamba kuna uwekezaji wa serikali. Timu ile baada tu ya kuitoa Cameroon moja kwa moja ikaenda kambini. Na katika mara ya kwanza timu ile kwenda kuweka kambi nchini Uingereza kwenye klabu mashuhuri kabisa ya Southampton. Najua leo inacheza na Arsenal usiku. Lakini tuliweka kambi kwao na sio Southampton ya mchongo, Southampton yenyewe. Tumeweka kambi wiki mbili, tunaona vijana wametulia, hawana wasiwasi, wanaisumbua dunia. Tembo Warriors ambayo imefika robo finali kule duniani nako tumeiweka kambini miezi 6. Imekwenda Poland kwenye mazoezi ya jumuiya ya Ulaya kwenye michezo. Tembo Warriors tunayoongelea leo ina mafanikio sawa, kufika namba 7 duniani kwenye viwango vya ubora. Tumewekeza, ilienda Uturuki wiki 2 kabla ya mashindano. Ndio ilikuwa timu ya kwanza kufika Uturuki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu pamoja na maeneo mengine anapiga maflyover, anaendeleza madaraja, anapiga vituo vya afya kwenye michezo, hajatuacha, na kila alipowekeza ana mpango Mheshimiwa Rais. Tumeona kuna mafanikio.
Hapo kwenye michezo hajatuacha. Mheshimiwa, kesho kuna mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo inabeba hisia kubwa za Watanzania kama si Afrika nzima. Wito wako ni upi kwa mashabiki ambao Kuna muda wakifungwa wanaleta fujo kwa sababu wengi wanaenda na matokeo yao. Ninyi kama baraza, wito wako ni nini na kitu gani mashabiki wanatakiwa kuzingatia siku ya kesho?
Unajua, cha kwanza wafahamu kazi ya wizara hii. Sisi kuna wizara ya viwanda inajenga viwanda, kuna wizara ya kilimo inahakikisha mashamba. Sisi kazi yetu ni Watanzania wapate burudani baada ya kazi ngumu viwandani, maofisini, maeneo yoyote wanapokwenda. Kwa hiyo twende kwenye mechi ya kesho. Ni mechi yetu ambayo kwangu mimi ni johari nyingine ya taifa letu. Debi ya Simba na Yanga inazungumzwa duniani kote. Kwa hiyo mashabiki waende wakiwa na furaha, waangalie mechi kwa furaha, tuna utani, tutaniane, lakini kwa matokeo yoyote tunaomba amani, tunaomba utulivu, kwa sababu mwisho wa siku Simba inapaswa kubaki, Yanga inapaswa kubaki na Tanzania inapaswa kuendelea kuwepo hata baada ya mechi.